Ushawahi kwenda jela au hata kama sio jela, polisi?
Kwenye movie tunaonaga.
Hujawahi kwenda?
Na mimi naona kwenye movie.
Je, Bwana Gerard, ushawahi kwenda jela au polisi kwa kesi yoyote? Mimi nishakaa jela miezi.
Muulize tena Gerard, muulize tena Gerard.
Gerard, ushawahi kwenda jela au polisi?
Mara moja tu.
Eh?
Mara moja tu.
Huyu kwenda kwake sio kazi rahisi.
Huyu eh?
Kazi yangu inanipeleka pale mara nyingi.
Mbona mmoja niuliza?
So sisi ndo kazi zetu.
Wewe jela kila siku unashindaga huko. Wewe ukishalewa mbona kwenda jela sio kazi. Wewe kwenda kujifanya eti mapolisi wote wale mimi ndo bosi wao. Pombe, fanya masiala pombe.
Ehe.
Kilichonipeleka jela bwana, mimi panya ndo alonipeleka jela.
Panya.
Panya.
Panya, unamjua panya buko?
Ehe.
Panya kubwa kubwa lile.
Wewe panya, mimi nimeenda jela nimekaa miezi 3.
Tabia panya.
Kisa panya.
Ilikuwaje?
Mimi bwana, unajua kulazimishwa kuoa kuna muda mwingine nako panakuwa na, yani panaletaga matatizo sana.
Mm.
Mamangu na babangu walivyofikia umri wa barehe wakawa wananilazimisha mimi nioe, umri wa kuoa ushafika.
Mhm.
Sasa kutokana na mimi nilikuwa namheshimu sana baba na mama, wanachokiongea mimi nawasikiliza. Nikaanza kujichanga changa, kutafuta tafuta vitu, nikanunua sofa, kitanda, nikanunua TV ili nitakapokuja kuishi na mke wangu tutakosa kuwa na mahera, lakini sehemu ya kuweka usingizi ipo.
Ipo.
Aha.
Si mnanipata?
Ndio.
Ndio.
Sasa imeenda swala linakaribia swala la ndoa, bado wiki chache ndoa ikaribie. Kuna utaratibu ule watu wanakuambia bwana, ndoa sio jambo la mzaha.
Ndio.
Hangaika, usije ukafikiri watu wanafurahia kuhusu ndoa yako hivyo. Hangaika na mkeo, maana watu wachawi. Watu wachawi. Hati kwenye ndoa kuna uchawi. Kambe wewe bado mtoto mdogo. Unaonaga wimbo ule unaimbwaga? Walisema aolewi, mbona akaolewa?
Ehe.
Wimbo ule una maana kwa sababu mpaka ndoa inakamilika ujue umepitia kipindi cha utata sana. Kweli bana, mimi nikasema uchawi upo. Sije kaleta mzaa mimi nisioe. Sasa pale nilipopanga chumba nimelala, nishatoka kupewa maneno kwamba uchawi upo. Nimelala hivi siku zote chumbani kwangu hajawahi kuingia panya anisumbue kaa siku ile. Puf, kaingia panya. Kika kidogo kapita kwenye mguu, kapita shingoni, kapita tumbo. Na akatokea kama uchawi ndio uko hivi. Mimi nikaanza kupiga mikwala mle. Kama mnaleta uchawi kwa ajili ya harusi, wallahi wa billahi na uwa mtu.
Ehe.
Mikwala nawapigia hapa ngaji wenzangu. Yaani kama mmeenda kuroga kwenu ili harusi yangu iingie kinyamkela, kuna mtu anaondoka tunamvesha sanda nyeupe humu.
Ehe. Mm.
Kamze mpili mikwala. Panya yule bado ananisumbua. Yaani mnanitumia panya mimi. Bana kwenye kiranga yule panya kajitela kaingia kwenye ndoo ya maji. Anaelea.
Ehe.
Akasema shua hii ni wewe. Nikamtoa nikamkunguta yule nikamfunga kwenye box. Nikasema ngoja ukauke we. Mimi nikalala zangu.
Ehe.
Panya yule asubuhi kakauka fresh.
Ehe.
Nikamtoa nje na mafuta yangu ya taa.
Ehe.
Nikamwagia mafuta ya taa. Si unajua zamani mchezo unamchoma panya mafuta ya taa, panya anakuwa anakimbia hivi.
Eh.
Nikasema kama mchawi anaingilia harusi yangu nisioe. Wallahi mama mzazi mimi nakuonesha hapa nakuunguza kama mtu.
Ehe.
Nakuunguza utageuka, nitakujua kama bibi nani au mama nani kwenye nyumba hii.
Ehe.
Mwagia mafuta kibiriti, panya yule kaanza kuzunguka. Kwani Mungu akipanga yake unaweza kulipangwa?
Eh.
Panya akarudi chumbani kwangu.
Ah, vitu vinawaka.
Kwenye sofa. Sofa la harusi limeanza kuungua.
Ah.
Huku na huku nyumba yote imeshika moto. Nyumba watu imeanza kuungua. Kwani kesi ilikaa mahakamani?
Eh.
Imeonekana mpango niliopanga. Nimekaa jela mimi miezi 9, wallahi wa billahi nakwambia.
Kuchoma nyumba.
Mza panya mimi kanipeleka jela.
Uchawi upo.
Uchawi upo.